Ndugu Waislam, nafikiri katika ibada ni tauqifia na mwendo wa Mtume uko wazi. Yeye aliswali mbele ya masahaba mpaka kufa kwake, na masahaba makhalifa wakamfuata. Ilikuwa dua kila mtu akijiombea mwenyewe, kwa sababu pia kila mtu ana shida zake, yangu si yako na yule si ya yule. Kwa hivyo nawaomba wenzetu wa upande mwingine ni kwamba wanapozungumza pia wasichanganye mambo mengi. Swali letu ni dua ya imamu kuombea mamumu waitikie baada ya swala. Tukizungumza tuende moja kwa moja kwa ile swali, tusichanganye hili na hili na kuokotokota. Tuzungumzie kusihi kwa dua ya imamu kuwaombea maamuma baada ya swala kwa dalili zake, kwa sababu sisi tupinga kabisa, si sunna ya Mtume kuomba imamu baada ya swala kuwaombea dua maamuma waitikie, bali ya sunna yako mbali, lakini hiyo si sunna wala si mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam.
Masala ya tawqifia, kuna ibadatun mufassala, hayo ni tawqifia, hafai mtu kuzidisha chochote. Ukisema adhuhur ni raka nne, ni raka nne. Huwezi ukasema mimi leo nina nishati na nguvu nitaswali sita. Alasri ni nne, ni nne, huwezi kuongeza. Mwezi wa Ramadhani unafungwa Ramadhani, huwezi ukasema mimi leo nina nishati nitaanza mapema kabla. Kwa hiyo hayo masala ya wajibu. Masala yanayozungumzwa ni baada ya swala. Baada ya swala huwa watu washatoka ndani ya swala. Kwa hiyo sallu kama raaitumuni usalli, min at-takbir ila taslim, swala ishakwisha hapo, tawqifia imekwisha. Tawqifia hapo huwa ishamalizika, tawqifia imekwisha, yaliyobakia ni ya sunna, ni ya ibaha na mengineyo. Sasa basi, suala la ndugu zangu nataka niwaelewe na munijibu, alafu ndo nijibu hili swali. Huku kuomba dua kuitikia amin, nyinyi mnapinga baada ya swala ama ni wakati wowote? Kwanza nitakufahamu hivyo.
Masala ya imamu kuomba dua, hii ndio pahali ambapo pana matatizo au tofauti, ni kwamba imamu aombe watu waitikie amin. Je, hivi ilipokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min as-salati qala Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta. Ni dua nini hiyo?
The brothers here are mixed between dhikr and dua. Even Sheikh Badru said, Prophet sallallahu alaihi wasallam used to say, Allahumma ghfir li. He is contradicting himself because Prophet say, oh Allah, forgive me. Oh Allah, give me rahmah. Never said, Allahumma ghfir lana. This is what he said now.
Yule asema kwamba Mtume alikuwa asema Allahumma ighfir li, ina maana alikuwa akijiombea peke yake. Shafahamu? Basi Mtume alikuwa baada ya salama, baada ya sala akisema Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina.
Rabbana bisalam.
Fahayyina. Je, hii nayo pia dhaifu? Hayo ilikuwa ni yake. Shafahamu?
We say after the mosque, we sit half an hour. You say, Subhanallah, 33 times, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. You say, La ilaha illallah. So many adhkar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. But what we were talking about is what? What we were talking is a dua jahran ba'da salat by the imam. They failed to mention any single hadith instead of going beating around the bush. Wallahu a'lam.
Tulikuwa tumeketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Shaddad ibn Aus. Idh qala, akasema irfa'u aydiyakum, inueni juu mikono yenu, qulu la ilaha illa Allah fafa'alna, inueni mikono museme la ilaha illallah, tukafana. Kisha faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka ba'athtani bihadhihi alkalimat wa amartani biha wa wa'adtani 'alayha aljanna innaka la tukhlifu almi'ad. Thumma qala abshiru fa inna Allaha qad ghafara lakum.
The brothers, they don't have a single hadith which says Prophet sallallahu alaihi wasallam make dua after salat and Sahaba said Ameen. They don't have a single hadith which is sahih. We are requesting them to come to their sawab and follow the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let's follow the sunnah by doing The dhikr of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama dhikri swaeleza alikuwa akileta kwa jahri, ushafahamu? Na wale masahaba tuliosoma sasa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia nini? Semeni, inueni mikono. Je, semeni la ilaha illa Allah. Ushafahamu? Hizi zote ziko katika babul jahri bidhikri baada sala. Naam. Sasa dhikri baada ya sala wewe uelewi? Adhikru baada sala namna gani bana?
Sallu kama raaitumuni usalli, tekelezeni swala kama vile mlivyoniona mimi natekeleza swala. Kwa hivyo maneno ya salaf ridwanullahi taala alaihim wote wameonelea kuwa sawa ni kufuata alivyofundisha Bwana Mtume katika masala haya, wala sio kufuata awami nasi, kwamba mtu baada ya swala anazunguka akaombea zile adhkari ambazo ndizo sunna mtu kuzileta baada ya swala, watu wengi wanaziacha. Sababu imamu akisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wale watu wote wanainuka wanakwenda zao.
Dalili ya tahrim, hakuna dalili ya kuharamishwa kwamba imamu akimaliza swala asilete dua. Hakuna dalili ya tahrim. Kuna maana wakati ukisema kwamba dalili ya kuharamisha ni Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli, kwani watu wakitoa dua huwa katika swala au wako nje ya swala? Sallu kama raaitumuni usalli min at-takbiri ila at-taslim, ni kuanzia kupiga takbiratul iftitah mpaka taslim ya kuhalili swala. Ukifanya dalili hii ndio dalili ya tahrim, wa imamu asilete dua baada ya swala, hii haingii akilini. Qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami.
Suala liko pale pale, mumezungumza wengine wakitumia lugha za kimatusi, lakini hayo sio tulojia hapa. Twajua mumefundishwa mengi na mengi sana, lakini kitu tunachokitaka ni kuwa tahariri mahali nizaa. Baada ya swala Mtume alifundisha nini?
Hakuna dalili ya kuharamisha wala ya kusema kuwa mtu apata madhambi baada ya kumaliza swala mtu ashaleta adhkar zilizosuniwa kwa siri kwa dhahir kama tulivyoeleza, baada yake imamu akaleta dua watu wakaitikia amin. Mtu kama ana dalili sasa hivi nadhirishia kwamba Mtume alayhi salam ameharamisha hili na ukifanya upata madhambi. Naja
Mimi najibu swali hiyo ya kwamba Sheikh asema ataka dalili ya mtume kukataza yani hiyo dua ya jamaa baada ya swala. Ndugu Islam, tufikiria na kutamani tupate tuangalie haki. Mtume akataze vipi dua ya swala wakati yeye hakuileta baada ya swala, maamumu wakaitikia, wala hakuna aliyeleta kwenye maswahaba, kisha mtume amkataze? Jamaa, tusitembee mtikavu, tuingie baharini, jahazi ende mtikavu jamaa. Mtume akataze kitu gani? Kitu gani utakataza na hakijapatikana? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuileta, Yeye hakuileta kwa jamaa, akiomba kila mtu akiombea mwenyewe. Hakuna sahaba alileta akakataza. Salamu alaikum.
Abi Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi sayaratun min almalaika idha marru bihilaqi dhikri, wakati wakipita watu wamdhukuru Mwenyezi Mungu muomba, qala ba'dhuhum li ba'dhin, hunena baadhi yao kuambia baadhi yao, uqudu, kaeni. Fa idha daa alqaumu, wale jamaa wakiomba, wakati gani? Wakati wowote. Hakuna takhidi za mafulani hapa imefungwa, hakuna. Ufanya nini malaika? Amanu ala duaihim, huwa wakiitikia amin.